Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari dokta wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na mazungumzo yetu na tiba zetu na kuelimishana katika chaneli yetu ya Dr. Chikalamoto, ili mtu yoyote aliyopo sehemu yoyote ili aweze akapata elimu hii na akaweza kuwa ni mtu mwenye kujitatulia, mwenye kutoa changamoto zinazomkabili na mwenye kujitoa katika changamoto za kila siku. Kwa hiyo nawaleteni elimu hizi ni kwa manufaa yenu nyie. Nawaleteni hizi elimu ni kwa ajili ya kujisaidia nyie, ili muweze mkajua kwamba hizi changamoto zinazokukuta zinakuta kwa sababu gani na kitu gani kinachosababisha hiyo changamoto ikukute. Kwa hiyo ukishakuwa na uelewa zaidi, unapokuwa unasikiliza na kufuatilia hivi vipindi, vinakusaidia zaidi kujitambua, kwa sababu wanadamu tunaishi pasina kujitambua kwamba inatakiwa tupite kwenye njia gani ili tuweze tukafika kwenye hatima yetu ya mafanikio, kwa sababu ya tunaishi kutokana na watu wanavyotaka tuishi, sio taratibu zinavyotaka tuishi. Kwa utakapoishi watu wanavyotaka tuishi alafu ukasahau taratibu za zinazotakiwa uishi, unakuta kila unavyokwenda unakuta unakwama. Ninataka nizungumze nini leo? Nazungumza kitu kimoja ambacho watu wengi wamekuwa wakikipuzia na watu wengi wamekuwa wakikiharamisha, na wakikiharamisha kwa sababu ya kutokuelewa, ya kutokukitambua na ya kutokujua kwamba hiki kipo kwa ajili gani. Kwanza kuna kitu watu wanakitafsiri vibaya. Hiki kitu kinaitwa mizimu. Mizimu ni imefanya watu wengi kutokana na taratibu za maisha ya kusahau mizimu, ya kusahau taratibu za kwao, ya kusahau desturi zao. Unakuta wanaishi kwa kusahau mizimu, kwa kusahau taratibu. Kwa hiyo unakuta wanakuwa ni watu wenye kupoteza hata kile walichokuwa nacho, kwa sababu unapokuwa wewe umefanikiwa katika maisha yako, umekuwa tajiri katika maisha yako, umekuwa na kipato katika maisha yako, usijue hicho kipato kimekuja tu kwa nguvu zako na akili zako, kwa sababu ukae ujue kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna watu, na watu hao ni viumbe, na viumbe hivyo ni watu wa asili ya kwako, yani asili ambayo tunaita sisi wataalamu ni mizimu. Sasa hiyo mizimu ni mizimu ambayo imekuwa inapenda ijaliwe, inakuwa imependwa ikumbukwe, imekuwa inapendwa iweze ukairehemu. Vitu watu wanasahau kurehemu watu waliotangulia. Kwa hiyo wanaona kama ni ushirikina, wanaona kama ni njia isiyokuwa sahihi, wanasahau. Kwa hiyo unakuta hata kile walichokuwa wamekipata katika maisha yao kinaanza kupotea, kinaanza kuteketea pasino kujua kwa nini hiki kitu kinateketea. Kwa sababu ya dharau ambayo wanadamu tumeijenga, kusahau asili yetu, kusahau mizimu ambako tulikotokea. Kwa hiyo unakuta zile dharau zinazotufanya tunaishi katika taratibu watu wanazotaka badala ya taratibu zinazotakiwa tuishi. Unakuta kwamba mtu unaanza kupoteza kile ulichokuwa nacho. Kwa nini mtu unakuta unafilisika wakati ulikuwa una mali? Kwa nini unakuta mtu unapoteza wakati wewe ulikuwa na mafanikio? Unakuwa unaanza kujiuliza, mimi unakuta watu wanatoa shuhuda kwamba mimi nilikuwa tajiri, nilikuwa na kipato kikubwa sana, mimi nilikuwa na mali nyingi sana, lakini saizi ndugu yangu hata sijui mali imekwendaje. Nilikuwa mimi naingia kwenye changamoto hii, naingia changamoto. Sasa nataka nikuambie, mali inaondoka kama jinsi ilivyokuja. Mali inapotea kama jinsi ilivyokuja. Kama wewe usipoishi katika taratibu ya kuthamini, ya kurehemu wale watu waliotangulia mbele za haki, mali ya kufanya ibada ya kuweza kuwakumbuka watu waliotangulia mbele za haki, kuweza kuwathamini, kuweza kuwakumbuka, utakuwa siku zote wewe ni mtu mwenye kukutana na changamoto. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuwaelezeni ni nini hapa? Tusisahau asili yetu, tusisahau mizimu yetu, tusisahau tulikotoka. Usiishi kwa watu wanavyotaka uishi. Mizimu ndio kila kitu, si ushetani wala si dhambi kuweza kukumbuka watu waliotangulia mbele za haki na kufata zile taratibu, kwa sababu huo utajiri uliokuwa nao unaweza kuwa ni utajiri uliokuwepo ndani ya familia, enzi ya kizazi na kizazi, kulikuwepo na mtu hata kama alikuwa hana utajiri wa kiwango hicho ulichokuwa nacho, lakini hata kama alikuwa anamiliki gari moja, hata kama alikuwa anamiliki baskeli, lakini kipindi hicho anamiliki baskeli, watu wangapi walikuwa na baskeli? Watu wangapi walikuwa na mafanikio?
Kwa hiyo mafanikio aliyokuwa nayo kwa kipindi kile ndio yanakuja kuzalishwa kwa kizazi hiki kilichopo. Kwa hiyo unapoishi kwa kuona kwamba hapo umefika tu kwa nguvu zako, hata kufika kwa Mwenyezi Mungu kuna njia za kupita. Kwa hiyo ili ufike kwa Mwenyezi Mungu inatakiwa upite njia sahihi kufika kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi ukapita njia yenye miba tu ili ukategemea ukafika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuweza kukumbuka asili sio kusema kwamba umepita njia yenye miba, ni njia ambayo na wewe inakupitisha sehemu ambako itakufikisha kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonitazama, wanafunzi wa Dr. Chikalamoto, ninaombeni muweze mkaelewa kitu kimoja. Mizimu lazima kuikumbuka. Mizimu ukisahau itakunyang'anya kila kitu kilichopo. Ukisahau wanakuwa ni wavumilivu sana, wanakuwa ni watu wenye kuvumilia, kwa sababu wewe ni familia, wewe ni kizazi chao. Wanaweza kukuvumilia, lakini wewe unakuwa ni mtu hata kuwafungulia nuru kidogo unashindwa, hata kuwaombea ili angalau kama kuna mitihani wanapitia huko waweze nao wakasamewa, kwa sababu wewe ndio uliyebaki huko kuweza kuwafanyia ibada. Sasa wewe kama utaona kwamba mizimu haifai, hao wameshakufa hawafai, hakuna kitu kinachokufa, hakuna kitu kama hicho. Katika maisha kuna taratibu, mizimu ipo na ni yetu sisi wa Afrika, na ni taratibu zetu Afrika, na ni desturi sisi zetu na ni Afrika, na ni mila zetu sisi wa Afrika. Kwa hiyo tunapoteza tulichokuwa nacho kwa sababu ni watu wenye kudharau tulikotoka, wenye kudharau asili, wenye kudharau mizimu. Kwa hiyo tukumbuke mizimu ili tuweze tukasimama katika mafanikio yetu, tukasimama katika biashara yetu, tukasimama katika kipato chetu, tukasimama katika uchumi wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa kuwapa elimu hiyo kidogo ili kuwafundisha na ili kuwajuza kwamba kuna vitu si vya kusahau na kuna vitu si vya kupuuza, na usisikie maneno ya watu ukavipuuza vivyo vitu, na vyenyewe vitakupuuza kama ulivyovipuuza, na vyenyewe vitakupuuza. Kwa hiyo ni vitu vya kuvifanyia kazi na kuvifuatilia na si kuviacha. Asanteni sana kwa kunisikiliza, daktari wenu Dr. Chikalamoto, na endeleeni kusubscribe channel yetu hii, TV yetu, ili tuwezelee kupata elimu mbalimbali, na muweza kupiga hiyo simu kama kuna mtu yeyote ana swali akapata elimu zaidi na akatatuliwa lile changamoto atakazokuwa zinamkabili. Asanteni sana na karibuni sana.